Kitu kikubwa ambacho nimekiobserve siku ya leo ni namna mwitikio mkubwa wa waimbaji wa nyimbo za Injili. Hicho kimenifurahisha. Mara nyingi watu tukiitwa kwenye matukio kama haya sio wepesi sana kutokea, ila kwa siku ya leo nimeona mwitikio mkubwa. Lakini kingine, ile picha halisi iliyokuwa inazinduliwa pale, yani nimeiona kama ndo tayari tukio limetokea. Wamekuwa well organized na wamejiamini. Kwa wamenifurahisha kwa namna ambavyo wamejiamini na kujikubali kwamba wanaweza wakaandaa kitu kikubwa kwa ajili ya muziki wa Injili hususan hapa kwetu Tanzania. Yeah.
Nafikiri ni kwa nini hapo awali wasanii wa gospel hawayapi uzito wa hivyo matukio hususan ya tuzo,
Unajua sisi hapa malezi, unajua wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
au ndio Bwana atatenda? Maarifa, yes.
Tunapokosa maarifa vitu vingi vinatupita, ila tunapopata maarifa hasa kwa njia ya neno la Mungu tunafunguliwa fahamu, na tunapofunguliwa fahamu ndo mambo kama haya maidia unavyoyaona, na sisi tunaendelea kumuinua Mungu ambaye anatusaidia katika maisha haya ya utumishi.
Tunaelekea kwenye mfungo wa Kwaresma.
Yeah.
Wewe kama mama wa kiroho, neno gani la kuambia mabinti na vijana?
Okay, unajua ili mfungo ukubalike siku zote ni lazima kwanza mtu atengeneze na Mungu.
Yes.
Kwa lazima tuombe toba, na mtu anapoomba ile toba ahakikishe kuna makando kando fulani ameachana nayo, kale ka boyfriend ambako akaja kutolea mahali, familia haijui hujaolewa, aache kwenda kukafulia nguo, aache kwenda, yani mtu asijitoe tu kwa mtu ambaye bado hajaruhusiwa na kanisa na wazazi kama kuwa mke au mume.
Na mume.
Kwa tuache hayo makando kando, tuzuie vinywa vyetu kutamka yaliyo mabaya. Unapofunga unajua unakuwa unajitengenezea, unauweza mwili kwa kumpisha Mungu aweze kukusaidia kwenye mambo fulani fulani. Kwa katika huu mfungo ninatamani watu tumuinue Mungu zaidi kwa kumpa utukufu wake. Amen.
Kuna swali natamani kukuuliza. Sasa hivi kumekuwa na mtazamo kwenye jamii kwamba Wakristo wengi wamekuwa wakifunga mfungo nusu. Yaani anaweza akafunga mchana akala, akaendelea na mpaka jioni akasema ni maombi. Hivi ni kweli? Na kama ni kweli, yani iwe kweje hii kitu?
Huyo mtu ameshindwa kuuweza mwili, kwa sababu kufunga ni kuuweza mwili. Kitendo cha wewe kuutiisha mwili wako kwamba nakwambia mwili tulia, mimi sasa ni muda wangu wa kutengeneza na Mungu, kukipokea kile ambacho naona kinafaa. Sasa ukishindwa kuutiisha mwili lazima utakula, ila ukiweza kuutiisha mwili kwa uwezo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu hauwezi kula. Huo sio mfungo. Mfungo ni ile nia ya ndani ambayo umeiweka. Na kula sio vibaya, ila unakula vyakula gani? Vile vinono vyote achana navyo. Kama maji kunywa kidogo, sio unakunywa mpaka umetosheka. Sijui nyama, sijui kuku, sijui mayai, hapana. Unakula vile vitu vya kawaida ambavyo vile ambavyo unajua kabisa hivi sio vya matamanio. Yaani vile ambavyo unajua kabisa nikikula hata kidogo sijashiba, lakini nimefunga kwa kutoka ndani, inakuwa inafaa. Maana wanasema hata ukifunga sio kama watu mliokasirika kasirika uso unakuwa hauna nuru, yani unatabasamu, unafurahi, sio kama ni mzigo, iwe tu ni desturi ya maisha ya mwanadamu kufunga. Kuna mambo hayawezi kutokea kama mtu hajafungwa. Hii haiwezi kutokea mpaka kufunga na kuomba. Kwa kufunga ni muhimu sana, kunaleta matokeo mengi katika maisha yetu.
Asante sana.
Asante pia, nashukuru.
Mungu akubariki.
Amen, tubarikiwe sote.